Naitwa Dr. Benny Kimaro. Mimi ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake na anapatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Leo katika Afya Yako na Joy TV tutaenda kuangazia swala zima la ugumba. Kiukweli niseme kwamba hili swala zima la ugumba ni mada ambayo imekumbana na watu wengi kulingana na takwimu zinazoendelea na Shirika la Afya Duniani, lakini pia hata Wizara yetu ya Afya. Inakadiriwa kwamba asilimia 20 mpaka 30 ya watu ambao wanapaswa kuwa na watoto wanakumbana na adha hii. Asilimia 20 mpaka 30 hao ni watu ambao wanakumbana na kadhia hii kwa wakati mmoja ama mwingine, kwa sababu hatusemi kwamba mtu amekuwa mgumba moja kwa moja. Inawezekana baada ya muda akafanikiwa akapata mtoto. Sasa nianze kueleza nini maana ya ugumba kitaalamu. Kitaalamu ukisema ugumba, maana yake ni watu wawili, mke na mume, mwanamke na mwanaume, naweza nikasema hivyo kwa maana ya kwamba hawa wametafuta mtoto, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakikutana pamoja kwa muda usiopungua mwaka mzima bila kutumia kizuizi chochote. Lazima uweke hivi vitu kwa maana isije katokea kwamba mama yuko miezi 6 Bariadi, baba yuko miezi 3 Mtwara, ikafika mwaka ukasema hawa ni wagumba. Hapana, ni lazima wawe watu wanaishi pamoja na wanakutana at least mara 3 kwa wiki, lakini vile vile watu hawa wao wamejitahidi kutafuta mtoto hadi kufikia mwaka mmoja na hawajafanikiwa. Lakini hiyo inabadilika kidogo ikiwa wana umri mkubwa. Kama watu wana umri wa miaka zaidi ya 35 na kuendelea, basi huwa hata wakitafuta kwa miezi 6, hiyo inakuwa tunasema at least hapo imeanza kuwa changamoto. Kwa hiyo kuna wanao kujaga kwangu mapema, wameona na miezi 6, wanasema tumeshaona tunakosa mtoto. Hapana, huwa nawatia moyo, nawaambia bado. Hapo bado ni mpaka upite mwaka mzima na mkiwa mnafanya vizuri, kwa maana mpo wote na hamtumii kizuizi cha aina yoyote. Hiyo ndio maana ya ugumba kitaalamu. Sasa nije kuzungumzia swala zima la ugumba inakuwaje. Kiukweli ni kwamba unapoangazia swala la ugumba katika nchi zetu nyingi za Kiafrika, huwa tunamwangalia sana mwanamke, kwamba mwanamke ndio mara nyingi anasababisha ugumba, lakini ukweli haupo hivyo. Cha msingi kikubwa cha kuangalia ni kwamba kuna mambo mbalimbali yanayoweza kuchangia ugumba, na takwimu au data za miaka kidogo ya nyuma ilionyesha mwanamke anachangia ugumba kwa asilimia nyingi ukilinganisha na mwanaume, lakini si hivyo kwa sasa hivi. Sasa hivi kwa takwimu zilizopo tunakaribiana katika kuchangia kuleta changamoto za ugumba. Takwimu zilizotoka za Shirika la Afya Duniani ni zinakimbilia asilimia 30 mpaka 35 kwa wanawake na wanaume. Zinaweza zikapishana kidogo kulingana na maumbile. Wanawake wanaweza kuwa juu kidogo, lakini tunakaribiana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusinyosheane vidole, tunachangia pamoja. Kwa cha msingi kikubwa basi ni swala zima la kufuatiliaji na kujua changamoto iko wapi. Asilimia zinazobaki ni mambo mengine. Nikisema mambo mengine, na maana ya kwamba asilimia karibia 30 huwa inachangiwa aidha sio mwanamke anayesababisha wala sio mwanaume anayesababisha, bali ni mpishano wa zile siku wanazoziita Kiswahili za hatari, au siku ambazo yai limepevushwa tunapishana nalo. Na hii hutokea sana kama hatujaweza kuwa vizuri katika kuhesabu zile siku ambazo ni za kupata ujauzito. Vipindi vijavyo nitakuja na mada ya kuelezea ni jinsi gani tunavyoweza kuhesabu siku Kwa ajili ya kupata ujauzito. Hilo limekuwa ni jaribu dogo, lakini limeleta mambo makubwa. Hii wanaweza wakaniambia ukweli wala watu ambao wamefanya vipimo mbalimbali wanawake kwa wanaume wakakuta hawana shida, lakini ujauzito haupatikani. Hilo nalo neno. Kwa nitakuwa na vipindi vijavyo nitalizungumzia hilo. Leo kwanza tugote kwenye swala zima la ugumba. Baada ya kuelezea kwamba tunachangia wanaume na wanawake, na wakati mwingine kuna tunaita another factors, other factors, kwa maana ya kwamba kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikachangia kutokupata ujauzito. Twende tuanze kwa upande wa mwanamke. Je, swala zima la ugumba linakujaje? Nitapita maeneo yale ya msingi ambayo ni ya muhimu, ambayo mtu ambaye anajihisi ambaye kiukweli kwa namna moja ama nyingine amepata changamoto ya kupata mtoto, basi anatakiwa ayapite, kwa sababu kuna wengine wana majina ya ugumba lakini si wagumba. Kuna mambo kadhaa na kadhaa ya kuweka sawa, basi mambo yanakuwa murwa kabisa, unapata mtoto. Kwa hiyo inategemea na jinsi gani ambavyo umepeleka na umefahamu jambo lako la kutokupata mtoto na kulipatia ufumbuzi. Nitaanza na sehemu ya mwanamke. Kiufupi niseme kwamba swala zima la ugumba ukilinganisha kati ya hizi jinsia mbili, jinsia ya mwanamke na jinsia ya mwanaume, ni kwamba kulingana na maumbile yalivyo, mwanamke ana sehemu ana changamoto kubwa zaidi ya maeneo mengi ya kuangalia na ya kusisitiza tofauti na mwanaume. Nikisema maumbile, watu wazima wote mnanielewa, kwa maana ya kwamba mwanamke ana sehemu nyingi zaidi ya mwanaume. Kwa zile sehemu moja ama nyingine inaweza ikaathirika kwa namna moja ama nyingine ikaleta changamoto. Kwa naanza na sehemu ya mwanamke. Cha kwanza kabisa, mwanamke ambaye labda kwa bahati mbaya hujaweza kupata mtoto kwa muda mrefu, la kwanza la kuangalia au la kuangazia ni swala zima la mzunguko wa hedhi. Mzunguko wa hedhi kwa mwanamke ni habari ya mjini, kwa maana hii ifuatayo. Bila kuwa na mzunguko sahihi wa hedhi ni ngumu sana kupata ujauzito. Maana yake ni nini? Ukiona mzunguko wako wa hedhi, maana yake umepevusha yai. Nikisema mzunguko wa hedhi, ninamaanisha mzunguko wa hedhi ambao ni sahihi. Kuna mizunguko ya hedhi mingine sio sahihi. Kwa maana hii, ni lazima mwanamke ufahamu mzunguko wako wa hedhi kawaida yake ni ipi, kuanzia kipindi ulichovunja ungo hadi sasa hivi. Unafahamu kabisa wewe lazima hedhi yako itoke kwa siku 3 na wingi wake unakuwaje, na unafahamu kabisa mzunguko wako wa hedhi ni siku ngapi. Ni muhimu sana kufahamu hilo, kwa sababu hata ukija kwangu nitatumia hilo hilo kukupigia hesabu za siku ya ujauzito. Ukishindwa hilo, siwezi kuwa mganga wa kienyeji. Ni lazima nifahamu hilo kwanza, nikupigie hesabu siku ambazo mtakutana kwa ajili ya ujauzito. Kwa hiyo la kwanza kabisa mwanamke, hedhi. Hedhi yako ikoje? Kama hedhi inaenda mbali, ulikuwa unaona siku 3, sasa hivi unaona siku 10. Ulikuwa unaona kila mwezi, sasa hivi unaruka miezi. Ulikuwa unaona miezi miwili mfululizo mara mbili, sasa hivi huoni. Ulikuwa unaona mara moja kwa mwezi, sasa hivi unaona mara mbili kwa mwezi. Mabadiliko yoyote ambayo sio rasmi au ambayo hayajasababishwa na kitu kingine chochote, hiyo ni changamoto. Inawezekana katika mizunguko hiyo hujapevusha yai. Kwa hiyo lazima ujihakikishie kwa umepevusha yai, kwa maana ya kwamba kama mzunguko wako uko vile vile kama kawaida, kwa 60% sisi tunaamini umepevusha yai. Kwa hiyo swala zima la ugumba, ukikuta unapata mizunguko ambayo upevushi yai, sio ajabu kabisa ukawa unakosa ujauzito kwa sababu hiyo. Wewe unaona tu damu, lakini kumbe yai halijapevuka. Katika hali ya kawaida, ule mzunguko wa kawaida kabisa huwa ni lazima yai lipevushwe. Kwa wale ambao wana changamoto hiyo ya kuvuka miezi mitatu minne, kulingana na ule mzunguko ulivyo, sio kawaida yake, kuna vipimo ambao tunavyoweza kupima kuangalia mayai yaliyopo na vile vile nguvu yake ya kupevuka. Kuna vipimo ambavyo tunaweza tukapima. Tukishagundua hivyo, tutakupatia matibabu, basi mzunguko utakaa vizuri kabisa kwa ajili ya kulenga hilo yai tupate ujauzito na mtoto. Kwa eneo la kwanza kwa mwanamke ni hedhi, na hiyo inaambatana moja kwa moja na swala zima la homoni kwa mwanamke. Siku hizi kuna neno jipya ambalo lipo sana mtaani, nina hormonal imbalance, homoni zangu hazijabalance. Na mnasikia sana hilo swala. Huwezi kuzungumza hedhi bila kuzungumza swala zima la homoni. Kwa wale ambao homoni zao nao zinacheza cheza, hazijakaa vizuri, inaweza ikakuletea changamoto ya yai kutopevuka, na yai lisipopevuka huwezi kupata ujauzito. Hilo ni eneo la kwanza la kuangalia sana kwa mwanamke. Lakini eneo la pili ambalo la msingi sana kwa mwanamke ni mji wa mimba au kizazi, kitaalamu uterus. Hilo ni eneo la pili ambalo la msingi sana la kuangalia, kwa maana mara nyingi kwenye ule mji wa mimba hutokea vitu vingi. Kuna aina mbalimbali ya magonjwa yanaweza kupatikana kwenye ule mji wa mimba. Huwa unaweza kukuta ugonjwa wa vivimbe katika ule mji wa mimba. Kuna vivimbe ambavyo tunaviita fibroid au myoma. Kuna endometriosis, jamani nimesamea haina Kiswahili chake endometriosis. Kwa kuna vimbe mbalimbali zinaweza zikapatikana katika ule mji wa mimba. Sasa vimbe hizo inategemea ni wa aina gani na unawezaje kuzuia ujauzito, kwa sababu wakati mwingine baadhi ya vimbe zinaweza zikakaa zikazuia yale mawasiliano ya mirija ya kupeleka mbegu. Kwa mbegu zikawa zinakuja zinashindwa kwenda kumalizia kwenda kukutana na yai, unaona. Kwa vile vile swala lingine la muhimu sana la kuangalia kwa mwanamke ni swala zima la kizazi, ambalo huwa tunaweza kufanya picha ya tumbo na tukaona swala zima la kizazi kimekaaje. Kwa hiyo kwa mgumba yeyote ambaye anaona kwamba hajapata ujauzito muda mrefu, ni vizuri kufahamu hilo swala. Lakini swala tatu kwa mwanamke vile vile ni swala zima la mirija. Mirija. Mirija ni kitu kingine cha msingi sana kwa mwanamke kwa swala zima la mambo ya ugumba, kwa maana ya kwamba kwenye mirija ndio harusi ya mbegu na yai inapofanyika. Nasema harusi kwa nini? Kwa sababu yai hutoka kwenye ovary kule lilikohifadhiwa, huwa likitoka kule linapokelewa na ule mrija. Likipokelewa kuna station, kuna station kabisa ambapo huwa linakaa likisubiri mbegu. Yale yenye na lenyewe lina akili, Mungu ameliumbia akili. Kuna sehemu likifika linatulia, linasubiri mbegu, linakaa pale siku moja, kama siku ya pili mbegu haionekani, basi yai litakufa. Baada ya kufa, basi ule ukuta ulioandaliwa kwa ajili ya kupokea ujauzito huporomoshwa. Kwa tunachokiona mwanamke, ile hedhi inayotoka, ule ni ukuta ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya kuhifadhi na kukuza ujauzito, kwa unaporomoka. Sasa nasema mirija ni sehemu muhimu kwa sababu ndio sehemu ya harusi ya mbegu na yai. Kwa yai likisubiri pale, kwa bahati nzuri mbegu wakaja pale, ina maana kwamba ni eneo ambalo sasa katikati ya ule mrija mbegu na yai hukutana, alafu yai linarutubishwa. Baada ya hapo, wakishafunga harusi yao wanakuwa pamoja. Wakishakuwa pamoja, wanaenda tena pamoja ukumbini. Ukumbini ambapo ni kwenye mji wa mimba. Wakifika pale kwenye mji wa mimba wanafanya sherehe, wanaendelea kukua pale. Kwa hiyo unakuwa ndio ujauzito wetu umekua. Kwa hiyo kwa kusema hayo, kunapotokea changamoto katika swala zima la mirija, ina maana basi harusi au makutano ya mbegu na yai hayawezi kufanyika. Kwa kama yatokea hayawezi kufanyika, changamoto hauwezi kupata ujauzito. Hilo ni eneo la tatu la msingi sana la kuangalia kwa mwanamke, ambapo kama kuna hiyo changamoto ya ugumba. Uzuri, Mungu ametupa mayai mawili na mirija miwili. Wakati mwingine ikitokea upande huu kumepata changamoto, basi huku kunaweza kukatumika. Lakini kwa mtu mwenye mrija mmoja, kinachotokea ni changamoto ya kutokupata ujauzito kwa wakati, kwa sababu huwa ovari zinashirikiana, mwezi huu ikitoa hii, mwezi ujao inatoa hii. Sasa ikitokea upande mmoja huna mrija, ina maana yale mayai ya upande mmoja yote huwezi kuyatumia, hutaweza kuyatumia kwa sababu hayawezi kukutana na mbegu. Lakini taarifa nzuri kwa watu ambao wana mrija mmoja ambao walishafanyiwa labda ectopic pregnancy, wakakatwa mrija mmoja, uwezekano wa ujauzito upo, ila unaweza ukachelewa kidogo kupata ujauzito. Kwa hiyo hiyo pia ni habari njema. Kwa kiufupi, hilo ni eneo la tatu la mwanamke ambaye unapitia changamoto hiyo, ni lazima ujue mirija yako inafanya kazi vizuri au la. Wakati mwingine unakuta labda kuna ulipata ugonjwa wa PID, ukapita kule ukapata infection, ukabarabana kidogo, ukienda kupata matibabu vizuri, basi mirija inazibuka, unapata ujauzito vizuri. Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia kuangalia eneo hilo pia. Kwa bahati mbaya sana, eneo ambalo likiharibika huwezi kupata ujauzito kwa njia ya kawaida, basi ni hiyo mirija. Hiyo mirija ikiharibika, ina maana kwamba kama ni ujauzito unaweza ukaupata kwa njia ya kupandikiza na si njia ya kawaida, ambapo sasa kupandikiza kidogo ina gharama zake katika kupandikiza. Lakini wakati huo ukiwa na kizazi kizuri, uwezekano huo wa kupandikiza upo bila shida ya aina yoyote. Kwa eneo lingine la msingi sana kwa mwanamke katika swala zima la ugumba, basi ni swala zima la ovari au yai, utengenezwaji wa yai, kwa maana ya kwamba hilo ni eneo lingine la msingi sana ambalo linapaswa kuangaliwa kwamba je, pamoja na hayo yote yai linakuwa katika hali nzuri ya kupevuka, na je lile yai linaweza kuhama vizuri likatembea likafika kwenye mji wa mimba au la. Kwa hilo nalo ni eneo la msingi sana la mwanamke la kuangalia ili kujiridhisha na swala zima la ujauzito. Wakati mwingine mayai huwa yanakuwa na vivimbe vya aina mbalimbali. Tulishasikia sana swala zima la ovarian cyst, au wakati mwingine unaweza kukuta kwamba hapo tunaita ni vivimbe maji, au kukuta kwamba wakati mwingine kuna mgandamizo na muunganiko wa mayai pamoja na ile mirija. Kwa unakuta kwamba swala zima la yai kutoka kwenye kutoka lilipotengenezwa kuingia kwenye mrija inakuwa nayo changamoto. Kwa watu wa namna hiyo ndio wale ambao wakati mwingine kwa bahati mbaya wanapata zile tunazoziita ectopic pregnancies, ambapo mimba inatungwa nje ya kizazi. Hiyo inaweza ikatokea. Sasa kuna mazingira mengine na sababu zingine nyingi ambazo ni ndogo ndogo, ambazo hizo huwa tunaziangalia baada ya kuangalia haya matatizo makubwa niliyoyataja. Haya maeneo niliyoyapitia ni maeneo ambayo ni lazima mwanamke ambaye ameenda zaidi ya mwaka, miaka miwili mitatu, ni lazima ayapitie na aangalie kama kuna changamoto yoyote ili tulete matokeo mazuri ya baadaye. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni muhimu sana kupita. Na tukishapita maeneo hayo, tukiona hakuna changamoto, tutaingia kwenye maeneo mengine madogo madogo. Kwa mfano, kuna wanawake ambao katika shingo zao za kizazi huwa wanatengeneza ute mzito kiasi kwamba mbegu zinashindwa kupanda kwenda juu. Kuna wanawake wengine wanatengeneza sumu kabisa kwa ajili ya mbegu. Mbegu zifika pale zinauawa, haziwezi kupanda juu. Kuna wanawake wengine unakuta wanapata changamoto ya kama hayo magrupu ya damu, mimba inashika inakuwa na changamoto. Na kuna wanawake wengine wana changamoto katika vinasaba. Unakuta lile yai likifika pale linashindwa kutengeneza vile vinasaba vyake. Kwa hiyo unakuta mimba nayo inakuwa haishiki au ikishika inaporomoka mapema. Kwa hizo ni sababu ambazo tunaziangalia baada ya kuangalia hizo sababu ambazo ni kubwa kwa ajili ya kupata ujauzito. Kwa leo kwa sehemu ya wanawake niishie hapo, nirudi kwa sehemu ya Wanaume wenzangu. Wanaume mpo eh? Haya, sasa katika sehemu ya wanaume kuhusiana na swala zima la ugumba, kama nilivyosema sasa hivi na wanaume zile asilimia zinazochangia swala zima la kupata ujauzito nako asilimia zimepanda, kwamba na sisi tunachangia kwa asilimia kubwa kidogo, kama nilivyosema 30 mpaka 35, inategemea nchi na nchi, lakini hizo ni takwimu za shirika la afya duniani za hivi karibuni. Kwa wanaume hatuna mambo mengi sana kulingana na maumbile ya mwanaume yalivyo. Kama unavyojua jamani, wanaume tuna korodani. Baada ya korodani kuna mirija ambayo huwa inapandisha mbegu, spermatic cord na hiyo epididymis ambazo zinapandisha mbegu zinakuja kukutana na njia ya mkojo, basi inakuwa zimefika mwisho. Kwa wanaume hatuna mambo mengi. Kwa sehemu ya wanaume, sehemu kubwa sana ambayo huwa tunapaswa kuwa makini nayo na kuifahamu vizuri na kuona changamoto yake ni swala zima la mbegu. Tukisema mbegu na watu wengi mnajua wanaume wote tunatoa mbegu. Kwa hiyo sasa kwa mbegu kuna mambo mengi ya kuzingatia pale. Kuna mambo tunayoita wingi wa mbegu, kuna ubora wa mbegu, kitaalamu tuna sperm counts, kukimbia kwa mbegu, kuangalia ule ubora wa mbegu zinakimbia, tunaangalia vichwa vya mbegu, tunaangalia mikia ya mbegu. Vyote hivyo vina maana kwenye swala zima la ugumba unaozungumzia mwanaume, kwa sababu mbegu inapaswa iwe ina kichwa ili iweze kupenya, inapaswa iwe na mkia ili iweze kukimbia, zinapaswa ziwe nyingi, tunaita sperm count, ili ziweze kutimiza lengo. Mungu ameumba hivyo. Wanaume tunapaswa kuwa na mbegu nyingi sana ili mwanamke abebe ujauzito. Lakini cha kushangaza, au ni maajabu ya Mungu, mwanaume anataka awe na mbegu zisizopungua milioni 15, lakini itakayotumika ni mbegu moja au mbili kwa wale ambao watabahatisha kupata mapacha. Unaweza ukafikiria sana au ukasema kwa nini Mungu aliamua hivyo, lakini huwezi kumhoji Mungu. Lakini ndio hivyo. Kwa mwanaume mwenzangu hapo, ukiwa na mbegu milioni 8, brother milioni 6, milioni 2, hakuna mimba. Ni kitu ambacho ni kitandawili sana. Na hii inatokana na ule mgawanyiko wa mbegu. Mbegu zikishawekwa katika sehemu ya uke, zingine kutoka nje, zingine hubaki pale, zingine baadaye hupandishwa juu, zingine hupokelewa na kwenda kutafuta kama kuna yai lipo lirutubishwe nao. Ikifika kule zikikimbia, ile itakayofika ya kwanza ikiingia, mbegu nazo zina tabia mbaya, sijui ndio zina mambo ya kichoyo, kwa sababu mbegu ikiingia moja, ikishaingia moja inafunga mlango. Ikifunga mlango hakuna zile mbegu zilizobakia milioni 14 9,090 na ngapi huko sijui, zinafika pale zinazunguka tu yai, basi biashara inakuwa imeisha. Zinavutwa na mwanamke kama protini, kama chakula, zinaingia mwilini, biashara inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo jamani, mbegu ndo zina tabia hiyo, si kama ni ya kichoyo au la. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo wingi wa mbegu wa mwanaume ni muhimu katika swala zima la kufanya ujauzito. Kwa leo mimi naomba niishie hapo. Ulikuwa na Dr. Benny Kimaro, daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Karibuni sana. Kwa namba yangu kwa ambaye anataka kunicheki ni 0654 72 42 44. Nitarudia tena 0654 72 42 44. Pia napatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huwa natoa elimu ya afya kwa maana ya Twitter, napatikana TikTok vile vile kwa jina la Dr. Benny na Instagram kwa jina la Dr. Benny Kimaro. Vile vile nina website, unaweza ukafika ukaandika cheki afya pale Google, utakuta kuna masomo ya kutosha ya afya. Kwa leo niishie hapo. Karibuni katika vipindi Fata na Joy TV.